Kijana alikuwa na uwezo mkubwa kwenye macho yake na alikuwa akiangalia kitu anaweza kukiona hadi ndani kilivyo. Alivyoangalia hepo akalikuta ndani lina mdudu na akamwambia rafiki yake kwamba humu ndani kuna mdudu, ila rafiki yake hakuamini, ila alivyoling'ata ndani ikaonekana kweli kuna mdudu. Siku moja alikuwa yuko sokoni anatembea, akaona kuna kitu cha zamani kinauzwa, ila kinauzwa kwa bei ndogo zaidi, ila alivyokiangalia ndani alikiona kwamba ni kitu cha thamani sana, na jamaa akaamua kukinunua, ila watu walishangaa sana, mbona kitu kidogo jamaa kakinunua kwa gharama kubwa? Kumbe jamaa alikuwa anaelewa ndani yake kwenye kile kitu kina nini. Sasa siku moja jamaa alikuwa ameingia katika mgogoro na wale watu ambao wanauza vitu vya zamani, kwa sababu alienda kukiuza kile kitu alichokinunua kwa bei kubwa sana. Watu wakashangaa kina nini zaidi. Yule mzee alivyokipima hakukigundua kwamba kina nini, ila alivyoanza kukisafisha akagundua kwamba ni chungu cha kale ambacho kilikuwa kibuyu cha kale kina thamani kubwa sana na bei yake ilikuwa ni kubwa sana. Jamaa akauza na akapata maokoto.